Hapa ni maarufu kama makaburi ya Kiloleni kwa Kanyenyela, lakini kwa maana ya utambulisho wa kiserikali sasa hivi inaitwa kata Mapambano. Kama mnavyoona waandishi, watu wameharibu makaburi yote, karibu yote ambayo yalikuwa yamewekewa vigae, kwa maana zile tiles na zile wanaita nini strips zile. Watu wametoa zile, wameharibu na vigae, kwa hiyo uharibifu ni mkubwa. Sasa tunashindwa hata kuelewa hii hali imesababishwa na nini, maana ingekuwa katika hali ya kawaida utasema labda ni hujuma, lakini huwezi kufanya hujuma kwenye malazi ya watu makaburi. Sasa kwa binafsi nashindwa kuelewa hii hali inasababishwa na nini, na inatia simanzi kwa kweli. Kama unavyoona hali inatia simanzi, wameharibu sana. Mtatembelea hapa muone makaburi, zaidi ya makaburi 8 yameharibiwa vibaya mno, yani kiasi kwamba ni uharibifu ambao kama ni kufanya ukarabati ni kwanza upya tena shughuli. Kwa ukiangalia kwa mwelekeo wa makaburi yalivyokuwa yameathiriwa, utaona yale yote ambayo yalikuwa na hizo strips na tiles ndio ambayo yameathiriwa au kuharibiwa kwa kiasi kikubwa. Kwa hiyo tafsiri nyepesi ni watu wanakuja kufuata zile strips na hizi tiles, lakini ukiangalia ni kama vile watu wanaofanya uharibifu wa vyuma chakavu. Na unajaribu kuona kwamba inafanana hujuma yake kama hii watu wanaoharibu wanaochukua vyuma chakavu na kuharibu, na hao ukijaribu kuangalia ni mwenendo huo huo. Kwa kata yetu ya makaburi ya Kiloleni hapa, hii ni mara ya kwanza, lakini kwa taarifa ambazo ninazo za awali, kuna kata nyingine pale inaitwa Ruanzali, napo likitokea tukio kama hili hili la watu kuhujumu, kuharibu makaburi. Kwa kata yetu ya Kiloleni hii ni mara ya kwanza kufanya uharibifu wa namna hii, haijawahi kutokea. Kutuumiza inatuumiza sana, kwa sababu makaburi haya kuyajengea hivi maana yake kwamba ni kumbukumbu ya vizazi na vizazi vijavyo. Sasa kama watu wanaanza kuyafanyia hujuma na kuyaharibu hivi, maana yake tafsiri nyepesi kwamba wanataka kutupotezea zile kumbukumbu. Sisi leo tuko hai, tumeweza kuona hili. Kesho kuna watoto wetu, kuna wajukuu wetu. Watakapokuja wakute vitu kama hivi havipo, vimeshaharibiwa. Kwa kweli inatuumiza, kwa sababu inapoteza kumbukumbu ya kuwakumbuka ndugu zetu waliotangulia mbele za haki.
Nimefiwa na mzee wangu hapa, nimepigiwa simu nikaja hapa kuangalia uharibifu uliotokea hapa. Kwa kweli imeniumiza sana kwa sababu kaburi kwanza la mzee wangu tumepoteza mtu, afu tumepoteza gharama za mali nyingi sana zimepotea hapo kiongozi. Kwa kweli inatia simanzi sana, inatia uchungu sana. Sababu tumepoteza ndugu, afu tunaenda kupoteza na mali tena. Kwa kweli hiyo nadhani ni uharibifu tu wa mali, kwa sababu vitu vilivyochukua hapa nadhani ni kwenda kupeleka kwenye vitu vyuma chakavu. Vyuma chakavu vyenyewe sidhani kama unauza kiasi gani. Ni uharibifu tu basi, ni fitina tu zimetokea za ajabu ajabu, sikuwa na msingi.
Ni tendo ambalo limefanyika kweli, ni tendo la kusikitisha na ni la dhambi. Asubuhi saa 1 ilikuwa na dakika 5 nikaja kuambiwa habari za kubomolewa makaburi, na nikawa nimeenda, nimefika pale saa 1 na dakika 10, kweli kuta kaburi 9 zimebomolewa na watu nisiye wafahamu. Lakini hata hivyo taarifa nimeshaitoa kwa mkuu wa kituo ili lipate kufanywa kazi na kuangalia kutafutwa akina nani, sababu pale si watoto, yamebomolewa usiku. Cha kufanya sasa hivi, kwanza nina kamati ile ya ulinzi, aidha ile ya nini, kikundi cha ulinzi shirikishi ambacho tayari nakitumia hicho kuweza kuzungukia pale na maeneo ya makaburini kwa ya Waislamu na Roman. Wito wangu kwanza kabisa, napenda kuambia au kuasa, kitendo wanachokifanya si kitendo kizuri, ni kitendo cha dhambi. Watu wamepumzika pale, wamejengelewa kwenda kufanya tendo ambalo la unyama si vizuri. Kwa maana hiyo, endapo tu kama watagundulika, hatua kali zichukuliwe dhidi yao.
Hili tukio mimi nililetewa taarifa muda wa saa 2 kasoro. Baadhi ya wananchi waliopitia kule wanaotokea mtaa wa Ikindwa kuja kufanya nani shughuli zao huko. Na mimi pale pale sikufanya ajizi, nikamchukua mtendaji wangu wa kata, nikampa hii taarifa, nikamwambia twende mara moja, nikamchukua tukaenda hadi sehemu ya tukio. Kwa hiyo tulivyoenda tukakuta uharibifu wa namna hivi hivi vyuma, mpaka tukaanza kujiuliza kuhusu nini, lakini kuna mtu anaona nini akamwambia hivi na asili ya aluminium ndio anauza. Nikamwambia kwa hiyo tukahesabu kule Roma makaburi 11 yaliyofanywa uharibifu huu. Na sio kuchukua tu kwa sababu ni vigumu, wanaharibu mpaka zile nani tailizi zile wanazivunja vunja zile. Kuna kaburi ambayo hizi na nani zake hizi za plastiki zenyewe zipo salama. Tukaja tena makaburi ya nani kitu kama alasi huko. Kuna kuta kaburi nani kaburi 8.
Kwa kweli, kwa wito wangu kimenisikitisha sana. Hii inajitokea kama kuna kipindi fulani ilitokea hivyo, walikuwa wanaenda wanachukua misalaba au wanaenda kuuza nani vyuma nani scraper, lakini tukafanikishaga, kuna wakakamatwa na tukashukuru nani mahakama wakahukumu, kuna baadhi walihukumiwa miaka 30 ikatulia. Sasa ndio ameanza kujitokeza tena kuchukua uharibifu kwenye makaburi ya wenzetu waliotangulia na kufanya uharibifu wa namna hiyo. Sasa hadi sisi wenyewe tunashangaa hichi kwa hiyo makaburi yote, kwanza hata kilo 5 sijui kama itafika. Leo wanaenda kuharibu tailizi kwa wazee wetu, watoto wetu, mama zetu. Kwa kweli hii hali inasikitisha sana. Mpaka sasa hivi nilikuwa mimi kama vile ni mwenyekiti wa maendeleo ya kata ya Mapambano Kiloleni, nafanya mpango kutaka kufanya ulinzi shirikishi wa kutaka kuanza kufuatilia hapo, kuwatega, kuwakamata. Lakini tumeangalia kuwa kwamba wameshamaliza. Yaani hiyo kazi imefanyika, wameshamaliza yote. Kwa hiyo hatutawezekanika kwa kusema kwenda kama watarudi. Nachoona cha kufanyika, tunabidi tuanze kwenye mikutano yetu ya kisheria. Itakuwa ndio ni moja ya utangazaji wa kutangaza kwa kama wenye vijana. Hao ni vijana wetu na hususa wale wanaopenda kutumia madawa ya kulevya. Hiyo ndio inachangia sana. Akikosa shilingi ngapi ngapi anaenda kufanya vitu, kwa sababu cha kusikitisha, hichi ataenda kuuza shilingi ngapi? Kwa hiyo hapo tunataka tufanye mikutano, ile mikutano tunayofanya ya hadhara, tujaribu kule mikutano tuanze kutangaza, na ndio maana unaniona niko na hivi vitu. Kuna vingine viko kwa mtendaji kupeleka kwenye polisi nani kituo chetu cha Kiloleni, lakini na mimi ninavyo kwa ajili ya mikutano yangu nitakuwa naonesha familia